Shalom, shalom, shalom. Nazungumza tena na wewe rafiki, jamaa, popote pale ulipo. Ni mimi Abshalom, rafiki wa nyumba ya Abraham Tanzania. Natamani sana niseme nawe neno moja, neno la kukusaidia, neno la nguvu sana, neno lenye baraka. Jambo hili liko kwenye kitabu cha Mathayo 13. Natamani uwe ni mtu wa kifungu hiki. Mathayo 13, nianze ule mstari wa 11. Anasema hivi, akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Anasema bali wao hawakujaliwa siri za ufalme wa mbinguni, siri za ufalme wa Mungu. Ukijaliwa kuzijua, ukijaliwa, ukipata ile neema kuzijua, jinsi gani ya kuzipata kuzijua zile siri za ufalme wa Mungu? Namba moja, huwezi ukazijua siri za ufalme wa Mungu ukiwa hujamwamini Yesu. Ili kumwamini Yesu, sharti usikie habari za Yesu, na ukishazisikia ukaamini, ukishasikia ukaamini, umeingia katika eneo ambalo Mungu zile siri zake huwafunulia wale waliomwamini. Na ukishazijua zile siri, anasema zile siri kazi yake ni hii, kazi yake kubwa ni hii. Yoyote aliye na zile siri, mambo yote ya Mungu yanakuwa wazi kwake. Yaani ukishajua siri ya ufalme wa Mungu, maana yake umeujua maana ya upendo wa Mungu, umejua maana ya kupigwa kwa Yesu, umejua maana ya Yesu kubeba msalaba, umeshajua siri ya mambo Yesu aliyetesekea kwa ajili yako. Ukishajua hizo siri, unaingia kwenye eneo ambalo hautateseka tena. Anasema hapa hivi, kwa maana wenye kitu atapewa. Yaani unajua siri ya ufalme wa Mungu, ya kupigwa kwa Yesu, ya upendo wa Mungu, ya taji ya miiba katika kichwa chake. Umejua siri katika mikono yake, amepigwa misumari. Unajua siri ya Yesu kubeba msalaba kwenda mpaka Golgotha. Ile ni siri iliyokuwa imefichwa ambayo watu hawakuijua. Na ukishajua ile siri, yale yote yaliyoko ndani ya neno la Mungu yanafunuliwa kwako, yanapewa kuwa urithi wako, yanakuwa baraka kwako, yanakuwa afya kwako, yanakuwa mafanikio. Ukishajua ile siri, anasema hivi, unazidishiwa vitu ambavyo vimo ndani ya ile siri. Mambo ya kupigwa kwa Yesu, mambo ya kuteswa kwake, kukataliwa kwake, ni mtu wa huzuni nyingi, mtu ajuaye masikitiko, ambaye watu walimkataa, hawakumuona kuwa wa thamani, hawakumkubali. Ukijua hiyo siri, basi unapata ile tafsiri, kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa, kwa kupigwa kwake nimebarikiwa, kwa kupigwa kwake mimi naishi miaka mingi ya uzima na amani, kwa kupigwa kwake hakuna anaweza simama mbele yangu, kwa kupigwa kwake hakuna uchawi utakaosimama mbele yangu, kwa kupigwa kwake kila roho ya laana inaondoka, kila roho ya mateso inaondoka, roho ya magonjwa inaniachia, roho ya kisukari inaondoka, roho ya aina yoyote ya kansa, roho ya aina yoyote ya mikosi ya kiuchumi, mikosi ya ndoa inakuachia. Ni siri inayofunuliwa katika kujua Kristo ni nani maishani mwako. Anasema na yeye aliye na kitu ataongezewa baraka zako, lakini yule asiye na kitu, asiyejua lolote, hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Mungu akubariki sana. Ni mimi Abshalom. Ingia kwenye YouTube channel yangu, nifuatilie pale, utakutana na Beit Abraham. Ingia pale, subscribe, alafu share pamoja na mtu mwingine. Na pia kuna namba yangu ya simu, nipigie tuongee pamoja. Unaweza ukaniuliza swali, unaweza ukatamani maombi. Tafuta channel yangu ni Beit Abraham, utaipata. Mungu akubariki. Amen.